Jumapili nilisema nilitamani kulimaliza somo hili, lakini kwa bahati mbaya Mungu hakutaka nimalize na nitaendelea leo pia ili tumalizane. Sema amina kanisa. Jina la Yesu liinuliwe sana. Wangapi wanakumbuka kitabu nilichosoma Jumapili viwili vya mwisho? Cha kwanza kutoka mwisho, unachokikumbuka? Mistari 4,
Mstari wa kwanza mpaka wa nne.
Alafu cha pili kutoka mwisho.
Luka Mtakatifu.
Luka sura ya 18, sio?
8:18.
Sasa nataka vitabu hivi viwili nitaanza kuvisoma ili niendeleze kutokea pale nilipoishia. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninafundisha pia habari ya tohara, kutahiriwa, tohara ya moyo, kutahiriwa moyo, moyo kutahiriwa. Nilisema iko tofauti kubwa kati ya kuokoka na kutahiriwa. Waisraeli waliokoka kutoka katika mikono ya Farao, lakini baadhi yao hawakutahiriwa. Sema amina kanisa. Na walipokosa kutahiriwa, kuna mambo hawezi mtu yoyote asipotahiriwa kiroho, kuna baraka za kimungu huwezi kufikia, hata uombe, hata uwe mwombaji kiasi gani. Niamini ninachokwambia. Na hii inawatesa walokole wengi. Utasema nimeokoka muda mrefu, kama kwa mbona ninaomba sana, mbona kuna vitu haviendi? Mungu, kwa mfano, ngoja nikupe siri rahisi. Kuna watu wanaomba Mungu awainue, kuwa na biashara kubwa, kuwa na maduka, kuwa na waume, kuwa na kazi, kuwa na watoto. Lakini Mungu akiuangalia moyo wako, anaona majivuno, anaona kiburi, anaona hasira, anaona chuki, anaona wivu, anaona masengenyo, anaona hata akikupa nyumba hata utasumbua watu mtaani, anaona hata akikupa mume majirani hawatakunywa maji. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Sasa Mungu anaamua kukuacha pale kwa muda fulani, si kwamba hakupendi, anataka kwanza akuondolee aibu, akuondolee jamani. Kwa sababu pia Mungu hapendi wewe useme vibaya na watu. Unaelewa vizuri? Mungu hataki utukane, kwa sababu kimsingi kutukana wewe ulibeba Kristo. Hivyo unajua kuna tofauti kubwa ya kutukana mtu asiyeokoka na kutukana mtu aliyeokoka. Unapomtukana mtu aliyeokoka aliye na Mungu ndani, maana yake tafsiri yake anaitukana yule Mungu. Anapoaibika mtu aliyeokoka, tafsiri yake ufalme wa Mungu umeaibishwa. Unanielewa hapo?
Amina.
Na ndio maana Mungu hataki kujidhalilisha, hataki kutukanwa, na ndio maana anaamua kuacha kwanza upate tohara, alafu ukishatahiriwa ndipo Mungu akubariki kwa baraka zisizo za kawaida. Mnanielewa vizuri hapo? Mnanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo unaweza unapiga bidii, unafunga siku 7, uko kwenye maombi ya siku 30, unamtafuta Mungu akuinue, Mungu afungue milango, lakini Mungu akiangalia moyo wako anaona kuna shida, anaona bado kuna tatizo. Sema amina kanisa. Wangapi wanaamini kwamba Ana alikuwa tasa? Wangapi wanakubali kwamba Ana alikuwa tasa? Biblia inasemaje kuhusu Ana? Kitabu cha Samueli sura ya kwanza, sura ya kwanza, sura ya kwanza, sura ya tatu kama. Inasemaje kuhusu Ana?
Nasema Mungu alimfunga tumbo.
Bwana alimfunga tumbo. Kwa nini Bwana alimfunga tumbo? Twende hapa. Unafikiri Ana alikuwa tasa au Bwana alimfunga tumbo?
Bwana alifunga tumbo.
Kwa hiyo Ana alikuwa tasa. Mungu alikuwa anataka utahiri kwanza moyo wa Ana, kwa sababu Ana ilibidi abebe tumbo lake liwe kitu kitakatifu, na huwezi ukabeba kitu kitakatifu wakati wewe mwenyewe sio mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe kitu cha kiroho. Utaona kuna uhusiano gani ya kitu kitakatifu na mimi kuwa mtakatifu. Unakumbuka wakati Mungu anataka kumleta Samson kwa Manoa, kwa mke wa Manoa. Unasema nini kitu gani? Mungu alianza kudili na jumba litakalobeba hicho kitaka. Si sawa? Alianza kudili na jumba kabla ya kudili na yule anayezaliwa, yule mtakatifu. Akasema, sema mimi na kanisa. Akamwambia yule mke wa Manoa kwamba usinywe kileo. Na Biblia inaandika hivi, usinywe kileo, maana ujitenge na uchafu, ujitenge na ubaya. Kwa sababu Mungu alitaka kumweka mnaziri. Sasa tunapomwangalia Ana, Ana hakuwa tasa. Ana Mungu alitaka amtahiri, ampe moyo wa maombi, moyo wa kuomba, kwa sababu ile kusudi alilobeba halikuwa kusudi la ulimwengu, alikuwa kusudi la mtu, ilikuwa kusudi la ulimwengu na ilikuwa kusudi la Mungu. Sasa Mungu akiangalia moyo wa Ana, ni kweli mwanamke tumbo lake anaweza kubeba mimba, lakini Na Biblia inasema Mungu akampa mke mwenza, akampa nani jamani? Ili autahiri moyo, autahiri. Na unajua kazi ya mke mwenza, kazi ya mke mwenza sio kuvuta magauni. Kazi ya mke mwenza ni kushughulika na moyo. Wanawake mnafanya nini?
Ndio.
Hivi mchepuko ukiona anashuka ni macho, anashuka na moyo. Twende sawa. Semeni amina. Leo anatoka katika kidogo kidogo. Hivi unaumia miguu, unaumia moyo? Moyo unateseka sana. Sio jamani? Okay, Mungu alifanya nini pale? Nilisema hivi, Mungu sasa hatahiri watu magovi, anatahiri watu mioyo. Sio jamani? Sasa Mungu anataka kumtahiri Ana ili aweze kuwa chombo kikali cha Mungu. Si mnakumbuka wakati Mungu amewatahiri wana wa Israeli kupitia Yoshua? Mungu akasema nimeviringisha mbali aibu ya Kimisri. Ile aibu iliyotoka Misri nimeiweka mbali. Kwa hiyo Mungu alipogundua Ana, ile aibu imeondoka kwenye moyo wake, ndiposa Mungu akamwambia, wewe sasa unastahili kuomba kilichokitaka kipi. Kuna mtu amenielewa hapo?
Amina.
Kuna mtu amenielewa hapo ninachosema? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haya, twende. Tuna Bwana alimfunga Ana tumbo. Naanzia hapo tu taratibu. Wewe Mungu amekufunga nini ili akutahiri? Naanzia hapo. Yaani Mungu unamuomba akupe. Ana alikuwa anaomba mtoto kwa mtoto. Wewe unaomba nini? Una muda gani mrefu unaomba nini? Unamwambia Mungu ameshindwa kujibu ombi lako. Unamwambia Mungu ameshindwa kujibu, wewe uolewe, upate mume. Upate mtoto ili aje kwa sababu Mungu unamwambia Mungu amekataa kujibu. Unamwambia mambo yako Mungu hajasikia. Eh? Eh? Ah, twende sawa. Haleluya kanisa. Hapo kuna wanawake wawili tofauti, kuna Ana, kuna Penina. Penina alikuwa anazaa kila asubuhi. Kila asubuhi anafanya nini? Unajua kwa nini alikuwa anazaa? Inawezekana Penina alikuwa hajatahiriwa, ila kwa kuwa Mungu alikuwa hana ajenda naye, ndio maana hakushughulika na moyo wake. Ndio maana Mungu hakumwambia Yoshua hawatahiri Wafilisti, alimwambia Mungu hawatahiri nani? Kwa hiyo unaweza kukaa katikati ya watu wanaolewa na wanabebishwa kwa usindisho, kwa sababu tu Mungu hana mpango na hao Wafilisti, ana mpango na moyo wa huyu mtakatifu, kwa sababu kuna kusudi la kiufalme ndani ya maisha yake. Mnaelewa? Mnaelewa? Kwa hiyo tunasema Bwana akalifunga tumbo la Ana. Alipolifunga lile tumbo, alikuwa anataka kwanza ahakikishe Ana ametahiriwa, amepona, amekuwa salama, alafu akipata mtoto awe na adabu. Mtamkumbuka mke mwingine, mke mwenza mwingine wa tajiri, anaitwa juzi wa pili waambia kuhusu Hajiri. Unajua Hajiri aliishi katikati ya mke mwa mwanaume anaitwa Ibrahimu, na alizaa na wanawake, sio jamani, kwa maelekezo ya Sarai. Na bila shaka Sara alitahiriwa, kwa sababu sio rahisi kumwambia binti wa kazi azae mume wako, hata kama wewe uzali miaka 40, sio rahisi sana kusema bwana, naomba mchukue binti wangu wa kazi unizalie mtoto. Sara alikuwa na moyo uliotahiriwa, moyo usio na hila. Tena akasema nataka ingia kwa ajili ili tujipatie urithi. Yaani Sara alifika mahali akaamini kwamba mtoto wa Ibrahimu hata kama akiwa wa ajili atakuwa wa kwetu, tujipatie urithi. Hizi mali tutamwachia nani? Tunabaki kama wewe. Unaweza kumwambia mwenzako tujipatie urithi. Semeni amina kabisa. Sijui mnaelewa ninachosema. Kumbukeni wazo la kujipatia urithi alitoa Sarai kwa Ibrahimu. Alimwambia, angalia, mimi siku zangu zimekoma, umri wangu umeendelea sana, siwezi kupata mtoto tena, na unajua tuna mali nyingi na utajiri mwingi, na tukifa mimi na wewe hakuna mtu atarisi mali zetu. Mimi nimeridhia kwa moyo wangu wote, ingia kwa ajili na tujipatie mtoto ili aweze kurithi mahali petu. Sema amina kanisa. Sema amina. Mnaelewa vizuri? Biblia inasema Abrahamu akaingia kwa ajili akapata mimba, akapata mtoto wa kiume akaitwa Ishmaeli. Baada ya kupata Ishmaeli, kwa sababu kumbuka Hajiri alikuwa kwenye kusudi la nani? Mnanielewa jamani? Hajiri alikuwa kwenye mpango wa nani? Wa Mungu. Na hiyo Mungu hakuwa na ajenda ya kumtahiri. Kwa hiyo hakuwahi kumtahiri Hajiri. Ila Hajiri alipangwa kazi ya kuosha vyombo. Umeelewa kwa Mungu? Sasa hebu angalia tatizo linaanzia hapa. Unaona, baada ya Hajiri kabla hajapata mtoto kwa Ibrahimu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mwenye tabia njema, alikuwa anaosha vyombo vizuri, alikuwa anadeki vizuri. Baada ya kupata mtoto, kumbuka huyu mtu alikuwa mnyenyekevu kwa asili ya mwili, sio ndani. Haleluya! Tuna washirika wangapi Wananyenyekevu kwa asili ya nje, ukiwaangalia unasema huyu ameokoka, lakini moyo wake haujawahi kupata tohara. Mnanielewa hapo sasa? Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiria Sara angegundua Hajiri ana manyanyaso, ana jeuri, ana dharau, angewahi kumwambia mume wake adharau? Angewahi kumwambia? Bila shaka Sara aliwahi kumuona Hajiri katika tabia njema ya kibinadamu. Na niliwahi kuambia watu, sema amina kanisa. Ukiniambia habari ya heshima, habari ya kupiga magoti, habari ya kunyenyekea, kuwapa watu chakula kupiga magoti, hata watu wa mataifa wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiki sio kipimo cha kujua kwamba huyu mtu ameokoka na ametahiriwa, kwa sababu kuna watu wana nidhamu na hawaendi kanisani. Kuna watu wana maneno ya baraka, wanaongea kwa utaratibu, nasikia raha, lakini hajui kanisa. Sasa nisikilize vizuri. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa. Nilisema somo tohara haishughuliki na mtu wa nje, inashughulika na mtu wa ndani, yule aliyejificha, ambaye amefunikwa na hizi nguo tulizovaa, amefunikwa na madera, amefunikwa na suti, amefunikwa na nywele za samani. Yule wa ndani ndio inamhusu hii tohara. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa angalia kilichotokea. Unamwona yule wa ndani anatoka nje, mwambie rafiki yako, hiki ndicho kinachokuzuia Mungu kukubariki wewe. Wala hujaomba saa nyingine. Wewe unakuta mchungaji amekupa maombi yote, ametabiri vitu vyote, amesema shika madhabahu, amesema alama mikono yako imelamba. Na bado mambo magumu. Haleluya kanisa. Amekupa na chumvi ya upako, ngoma imegoma. Mafuta vyupa na vyupa vimeisha, imekataa. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Unajiuliza, hivi huyu Mungu anajibu kweli au hajibu? Kumbe kuna vitu Mungu akiviangalia ndani yako Lydia, anasema huyu nikimpa hiki badala ya kumsaidia kinaenda kumuua zaidi. Unaelewa vizuri hapo? Mungu anamwambia Agata, hii tabia yako achana nayo. Unanuna, unavimba, unahama kanisa. Unahamia wapi? Ushirika wa miti mikubwa chache. Miti mikubwa unahamia kule. Unaanza unaona maneno mengi. Ile kanisa ya mchungaji siku hizi amefilisika, amechoka, hana upako, hana upako. Unaenda kule. Mungu anasema okay, nilitaka kumbariki lakini amekataa tohara. Anaenda kule, Mungu anakuacha na unaomba, unaenda kujieleza kwa mchungaji mpya. Unajieleza mambo yako yote, baba mchungaji, ndoa yangu kama unaweza kueleza, unamweleza baba, anaanza anaomba, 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 endelea kumsubiri Bwana, ngoje Bwana, Mungu ni mwaminifu, Mungu atafanya. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, umezoea kanisa. Mungu anamtumia yule mchungaji yuko kule, asisikiliza, kuna kiburi ya kati yako, kamwambia aache kiburi. Akianza tu kusema kumekucha, wale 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 wachungaji wa siku hizi bwana, ndio wale wale, unaambia ushirika watatu, sema watatu, unakaa miaka 3 mingine. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Na unajua kila kanisa ukienda ukiwa mgeni, hata kama umeokoka kiasi gani, kuna timing ya mchungaji kukutreat, kwa sababu hujui, hata kama umejaza upako kiasi gani. Umeelewa vizuri? Na ndio maana hata sio mchungaji, ukiona mchungaji anakuja sasa hivi, ukiona mchungaji ameingia kanisa kama hizi, ambaye kitu pale, akasema Bwana asifiwe, mimi naitwa mchungaji so and so, natokea Dar es Salaam, nachunga makanisa 70, nimekuwa kwenye utumishi kwa miaka 23. Unajua hiyo tatu peke yake, mchungaji basi akiwa hapa mbele inampa kuongea kwa adabu, maana huyu aliyoko mbele yangu ni mchungaji, sielewi ana kiwango, naanza kutafsiri, je, nimemzidi au amenizidi? Sasa unapokuwa unaanza kufikiria hivyo, kuna mambo unaenda unarudisha mguu nyuma, lakini ukishamjua kiwango chake kikoje, unaweza kushuka kwa kiwango kikubwa sana. Na ndivyo ilivyo, mtu anapohamia kwenye kanisa lote mahali popote, wakati mwingine kuna kitu ambacho mchungaji anaanza kusoma, huyu mtu ni nani, anahitaji nini, na sio ubaya, yani sio kusema ubaya, nataka kusema anahitaji msaada gani wa kiroho ili nimsaidie ipasavyo. Unaelewa nachosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.